Leta hizo vitu. Ngoja, ngoja, ngoja. Press ni part of the ceremony. Hawezi kuwa without press.
Kofia ni hii. Pano. Ngisyoka ni munenge uta ula wa Mukamba wenda aithiana na aisyoka aithi ukavini aithi utava mali atutavilae mali aitwete nundu twi brother wo wake utatiu eekiwa thiaka wakosaa mangivo ila wi wiani aitusyimia. Don't even remove.
Ona mwalea kunanga mwitheke.
Aya kiatu ni kya mwani tatu na muthimite ndisi no nzamba ndasa na uku ni kwasa ona kithwa nzamba ndasa kwinyi ndumathevo aindi aitwete kila woa mwikithya
Mwekethia, hata na yura.
kindu atwetee kuu kwitu musyi
Kwanza we nukwova uta kinda kamwane.
mwobe mwobe. Na indi baba pena ndata ila wekina nayo aeke kuthi na ndata ndungalu ini ya kiusumbi kinomwa kauti kaseo. Asante. Na mwikie ngovia kivala isu ni ngovia ya elders twamutwikithia ekala taitu.
Ekala taitu.
Thank you. Isietwa ete maike isietwa yake ni mwita Muthiani akatuthiania akatutavya vala tiendete na akitwete mwana Muthiani kiuyu.
Aseo mbaitu mweyase wengi. Kwa hivyo unasema ni asante sana kwa vile wazee wamefanya, na mimi nimeitikia hiyo yote, hata hiyo jina. Kwa hivyo mimi kutoka leo naitwa Muthiani.
Ndani. Mtumia hii.
Pale kwa hiyo mlima tunaona iko vitina kidogo, na hiyo vitina nyinyi Wakamba ndio mutahakikisha hiyo vitina haitaingia kona hii yenu ya Kitui. Kalonzo Musyoka ni kiongozi mzuri, amekuwa kwa uongozi wa hii Kenya miaka mingi, lakini anashikana na wakora, anashikana na mkora mmoja ambao anashikana na yeye ni huyo mtu anaitwa Wamunyoro, huyo mtu anaitwa Gachagua. Huyo hakuna mahali anaweza peleka mbai ya Ukambani, hakuna mahali anaweza ipeleka. Juzi juzi tu akiwa naibu wa rais alikuwa anasema Wakamba ni watu wachache, wangonjee, hawakusaidia kutengeneza serikali. Akasahau ya kwamba unatengeneza serikali na serikali si ya wale ambao walipigia kura serikali. Serikali ni ya Mkenya wote. Si alikuwa anasema namna hiyo?
Alichukua pesa ya kumaliza Thwake Dam 9.8 billion akapeleka mahali inaitwa Karimenu ili damu ambayo iko Kiambu ifanye nini? Iishe. Mnanielewa jameni? Sasa mtu ambaye anadanganya, ananyang'anya ili ambayo inapaswa kukuja kwa Wakamba, Saidi amejua kama ni wazuri. Hii mwaka itatereza. Mbaye hii mwaka itatereza. Mnapenda kiongozi wenu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, lakini mumwambie ya kwamba atafute William Ruto, wakae chini, watengeneze serikali ya 2027 2032. Lakini na yeye akikataa, mtafuata yeye. Mtafuata yeye kwa msitu. Unajua maendeleo ya taifa letu la Kenya is politically negotiated. Jamani, mimi nawaomba tumpatie nguvu, tumuombee, tumshike mkono, tumsupport, tumpatie kura zetu kama watu ya Kitui. Jamani, kuna barabara ingine ambao hamuja taja, barabara ya Kyuso kuelekea Siaikuru. Hiyo barabara rais, pesa iko, mimi niko na uhakika iko, na najua rais akifika hapa kesho atasema ni siku gani atakuwa pale Kyuso ama pale Siaikuru kuhakikisha kwamba barabara hiyo inakarabatiwa, iwekwe lami, ikae sawa sawa. Akafanya namna hiyo ukarabati, brother yake akakufa, akachukua mali ya wajane ya brother yake, ya ndugu yake. Mnanielewa jameni? Alafu kwa bahati akachaguliwa nini? Mbunge. Juu ya ile mdomo yake akaonekana kama anaweza kuwa naibu wa rais, akapatiwa ile kiti, akashindwa na hiyo kazi. Sasa akiamka kila siku kazi yake ni mlima, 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 Kasongo, Kasongo, na kusema vile ako na kura yote ya mlima. Wakati anasema kura ya mlima ni mpaka Meru, sijui wapi na wapi na wapi. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo sisi tukamwangalia, tukamkumbusha ya kwamba Wakamba, Wameru, Watharaka Nithi, Waembu, sisi ni watu ya Eastern. Sisi ni watu ya Eastern. Mnanielewa na imani? Unajua naona kama hii injili haingii. Mkienda hiyo mipango yote ya hospitali, mwishowe mnaenda pale kwa pharmacy. Mkifika kwa pharmacy mnaambiwa hakuna dawa. Dawa sio William Ruto anaweka dawa kwa pharmacy. Kulingana na katiba yetu, yule ambaye anapaswa kuweka dawa kwa pharmacy hospitali ni gavana. Mnanielewa? Ni county government. Kama county government haiweki dawa kwa pharmacy, huyo ndio mnapaswa muende muulize kwa nini hakuna dawa kwa pharmacy. Kwa sasa as we are speaking, hakuna county government hata moja iko na deni ya serikali kuu. Pesa yote ya mwaka wa 2025-2026 financial year, serikali ya Kenya ya Mheshimiwa William Ruto imelipa county government pesa yote. Kwa hivyo gavana, awe ni wa Kitui, awe ni wa Embu, awe ni wa Kisumu ama wa Mombasa, na anja weka mipango sawa sawa ya ile pesa ambayo wanapata kutoka serikali kuu, kwa pharmacy hakutakuwa na dawa. SHA inafanya kazi mahali kuna dawa. SHA haifanyi kazi mahali pharmacy hakuna dawa. Yule anapaswa kuweka dawa kwa pharmacy anaitwa county government. Mkaitikia kura yenu isikue pale. Hata kama kiongozi wa hapa atasema yeye anaenda kona ingine, jameni mwambie tu okay, sisi tunawapenda, tunakupenda, wewe ni mwenzetu, lakini hii mwaka wacha tusimame na serikali. Juu kwa sasa tumekutana na ambaye ya Kitui, ya Makueni na ya Machakos. Nitaenda nipeleke ripoti kwa Mheshimiwa Rais, nimwambie vile tumeongea na mumekubali ya kwamba mtaunga mkono serikali yake na mtamuunga mkono 2027. Serikali yake haina umbaya na kiongozi yoyote. Lakini mtu akikataa kusikia, si akae nyumbani? Si akae nyumbani? Mtu akikataa kusikia, si akae nyumbani? Si ndio hiyo jamani? Kwani utafanya nini? Tumekuchinjia, tumekuita, tumekuambia utakupatia hii. Tunajua ile ambayo unafanyiwa kwa sasa na usikii, si ukae nyumbani? Kwa hivyo Matiang'i ho, Matiang'i ho, Matiang'i ho, Kalonzo ho, Kalonzo ho. Kenyatta 1 3, Moi 5, Kibaki 2, Uhuru Kenyatta 2. Sasa huyu mtoto ya maskini William Ruto ndio mnasema afanye moja? Asipofanya hivyo, huyu sio jamaa anaweza shindwa 2027. Mimi najua vile amejipanga. Na hakuna hata kura moja serikali ya Kenya itaipa. The election of 2027 will be free, fair, transparent, verifiable and democratic.